Hebu nimulike, record. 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 Najua nashangaa tuko wapi siku ya leo. Tuko kwa mazishi ya brother wetu wa bodaboda. Siku ya leo tumempoteza, ndio naona siku ya leo tuko kwa ground kwa sababu ya uchungu na kulia ya hii shughuli. Tumekuja tu kwa sababu ya kusalimia na kuwajua area hii. Karibu sana.
Asante sana, tunasema pole sana kwa mwenzetu Kibaki mwenye tumesindikiza kwa siku ya leo.
Yes.
Na tunasema na watoto wake, jamii yake yote, baki salama, Mungu ailinde na tutaonana siku ingine.
Yes. Yes. Yes.
Asante.
So bado tungali tu kwa ground na huyu ni mmoja mwenye alikuwa anafanya naye kazi. Daktari, unaweza kuwasalimia tu kidogo hapo.
Nimekuja kwa mazishi ya ndugu yangu Kibaki na ninaona kabisa watu ni wengi sana, ako na watu wengi sana. Sisi ni watu wake wa karibu sana.
Unaamini venye jina alikuwa anaitwa Kibaki ni ya ukweli?
Ninaamini kwa sababu ninaona Kibaki mwenyewe alikuwa mtu kama Kibaki na tukapatia jina anaitwa Kibaki.
Yes. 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 Yes, alikuwa ni mtu muungwana. So vile umesikia kwamba alikuwa anaheshimika, na hii nyuma yote ni dance na furaha, na watu wenye wamejaa hapa ni kwa sababu ya upendo kwake.
Alikuwa
So muendelee kuenjoy, mkiendelea kuona.
Bado tunaendelea. Bado tunaendelea na wingi wa watu wako wengi sana, na naona watu walikuwa wanapenda Kibaki kwa sababu ya nini? Ya kumpea jina ya Kibaki kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kama Kibaki na hakuwa na maneno mingi.
Ile antena umesimama hivi ndio. Waambie wauze wengine plot. Ona, nataka mzee aseme tena hakuna huyu ameshika usimamishe, wasimamishe hivi. So bado venye tumesema kwamba tungali tu kwa ground na nimetembea na kiongozi ambao ni wa bodaboda kutoka Eldoret na amekuja hapa mwenyewe kujitokeza ili aweze kupiga pole katika ground. Karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Richard Mukhobero, na venye mnaangalia huku nyuma, hii ndio boma ya Kibaki kwa jina la nyumbani Eric Wanyonyi.
Yes.
Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufariji familia pamoja nasi wana bodaboda.
Yes.
Asanteni, tukue na huo moyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni heshima kwa president wetu. Haleluya.
Amen.
Na tumefika hapa kwa sababu tuko na furaha. Unajua tuwezi lia sana kwa sababu Mungu huyo alikuwa kiongozi wetu, tulikuwa tunampenda. Sasa leo tuna celebrate. Hautawahi uona tena, ndio maana tunafurahi. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Yeye ni mtu alikuwa nguvu. Hakuwa ni mtu wa kujibiana na mtu. Yeye asengenyi mtu. Mkiongea kama mnasengenyana anasonga mbele. Na ukiongea tena anaongeza mguu. Kama sio ya amani anaenda akiendanga. Sasa hutampata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ni ushuhuda ya kweli, kwa sababu yeye alikuwa ndugu yetu. Bwana asifiwe sana. Na mama, tunataka tukwambie hivi, heshima yenye tulikuwa nayo kwa mzee wako ni kubwa sana, na ni kubwa. Watu wasikuja waseme oh, amai pigana na mtu hajawahi rushia mtu mawe na hajawahi gombana na mtu. Ndio naona leo utapata tuko na wenyewe na skati pia wanafurahi kwa sababu walikuwa customer yao wanambeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema lazima tumtembelee watu area hii. Sijui kama ningefika hapa kama sio yeye. Yeye ndiye amenifanya nimefika hapa na tulikuwa tunakuja hapa. So ningependa tu boda boda wengine wenye wako kando na kiongozi wetu. Kiongozi wetu akae mbali kidogo, atakuja akimalizia. So utasema tu jina lako, kimaliza usalimie bibi ya Kibaki, kienda kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umpe heshima ya salamu ya mwisho, hata mimi nami nitamsalimia nikiendanga.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salamu yote ni ya heshima kwako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
So tutaanza na ndugu, sema tu jina lako alafu
Waliokalia ibada ya siku ya leo ya ndugu yetu Mr. Kibaki, ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amjambo.
Jambo.
Kwa majina ni John Stonalwa, jina ya utani ni Papa Wemba. Kwa hivyo Bwana wa amani aweze kuwa pamoja nanyi.
Hallelujah.
salimia bibi ya Kibaki.
Tumsifu Yesu Kristo. Hello. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Kwa majina naitwa Tony. Asanteni sana.
Lakini ukiwa na kitu kidogo unaweza salimia ukiendanga, inakubalika, sio mbaya. Unajua unaweza kuwa umetembea na 50,000 pale, pigia bibi ya Kibaki pole, kiendanga. Haleluya.
Amen.
Halo wanakanisa, pasta, majirani na marafiki, habari zenu?
Halo. Nzuri.
Mimi natoka Eldoret, mimi ni Maragoli, naitwa Alex.
Tunakusanyika mahali hapa kiwango hii ni kuonyesha kwamba ni inaashiria kwamba wanakupenda, walikuwa wanakupenda. So sina mengi ya kusema. Kwa majina naitwa Vincent Ojuma, nafanyia kazi Eldoret.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Robert Wanjala. Kibaki ambaye amelala huyu, nimefanya naye kazi Eldoret. Alikuwa mtu mtulivu, lakini tumepoteza pengo, lakini Bwana awabariki.
Hamjamboni wote.
Jambo.
Hamjamboni tena.
Jambo.
Mimi kwa majina naitwa Mary Nanjala kutoka Eldoret. Kibaki amekuwa customer yangu. Mimi nafanya kazi ya hoteli. Sasa ilikuwa kila siku anakuja Kibaki anamchangia. Sasa nimepoteza customer.
Sauti, sauti.
Nimepoteza customer sana, lakini kwa yote basi nimwachie Mungu.
Amen.
Pole sana. Mungu awashike, awashike na hii familia, awaongoze kwa wakati huu. Mimi sina mengi wala ni kusema tu Kibaki tulianza na yeye kitambo kwa baiskeli mpaka kwa pikipiki. Sasa mimi ungeniuliza anaitwa nani, mimi ningekwambia huyo anaitwa Kibaki. Leo ndio nimejua anaitwa Eric. Bwana asifiwe. Sisi ukikuja stage unauliza jina ya nickname. Kama mimi ukikuja Eldoret ukiuliza Alex, mimi naitwa Alex, but hakuna mtu anajua naitwa Alex. Uliza Wembe, utajua Wembe, oh kumbe ni huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu awaongoze kwa hii safari. Ni hayo tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Njoroge Miare, lakini kwa nickname naitwa Kosovo, venye tunaitwa huyu Kibaki. So mimi kwa ufupi sana ningesema kwamba Kibaki wakati nilimjua nikianza kuhustle. That is 5 years ago. Na Kibaki alikuwa mtu wa kwanza kuniamini kwa kunipea pikipiki yake. Na alinipatia kwa sababu nilikuwa na supply vitu fulani na zinataka Kapsabet, Kabarnet. Alinisupport sana kuanza hustle yangu.
Lakini Kibaki alifanya nikajua Kibukusu. Tu alikuwa ananiongelesha Kibukusu. Kibaki hakuwa rahisi aongee Kiswahili. Ananiuliza hao ras. No no wasuri sino. Nuko mo sino. Mpaka ikabidi nikajua Kibukusu kupitia kwa Kibaki.
So nimeshukuru kwa wale ambao mmetayarisha matanga ya Kibaki kutoka Eldoret na huku. Ni hivyo tu, ni Mungu amepanga. Asanteni.
Ningeomba tu tuseme tu kwa jina haraka haraka ndio tusichelewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Evelyn Chepkoech. Kibaki alikuwa rafiki wa karibu. Nilikuwa na saa zingine nikitaka kwenda kwa nyumba nampigia simu, naomba Kibaki kuja unipeleke kwa nyumba. Tumepoteza mtu wa maana sana, lakini nasema asante, hiyo ni mpango ya Mungu. Mama, nakupea, nakutia nguvu. Jipe moyo. Hata mimi ukiniona hivi, I'm single mother. Hata mimi nilipoteza mume wangu 2018. Lakini mama nakwambia jipe nguvu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Yondi na nilikuwa tuna neno la himizo. Ningependa kuhimiza mama katika kitabu cha Zaburi 46 ambaye anasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio, haswa wakati kama huu. Wacha Mungu akuwe kimbilio lako. Asanteni sana. Kibaki tumefanya naye kazi kwa muda, ndiposa unaona tumeweza kufika hapa. Asanteni.
Mazibao, marafiki na wale wote tumetoka Eldoret, nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Mimi nina furaha kufika siku ya leo hapa. Mwenzangu nilimjua tu kama Kibaki pia mimi. Nimekuja peke yangu kutoka Eldoret nikapata mama na mzee, pikipiki yao imeharibikia kule juu. Nikauliza, mama mnaenda wapi? Akaniambia tunaenda matanga. Nikauliza ni nani huyo? Ati Eric. Nikamwambia si huyo. Ndio akili ikakuja haraka inakuwa nickname jina Kibaki. Nikapiga akili haraka nikaangalia nikasema kweli ni huyo. Eldoret ni yeye. Nikawabeba nikawaleta. Tukafika hapo wakanipea direction tukaingia na hapa. So Kibaki nilimjua miaka 10 nyuma. Tulikaa naye vizuri. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mpole. Hata barabarani mwenda pole tu hivyo. Kuongea hivyo hivyo. So kwa majina mimi naitwa Wellington Davadi. Mimi ni mtu wa Vihiga County, lakini leo nimefika Trans Nzoia. Mbarikiwe sana.
Amen.
Imekuwa uchungu kwa stage yetu kwa sababu Kibaki ni mtu mwenye hakuwa anajipiana na mtu, ni mtu mwenye alikuwa anajishughulisha na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kulingana venye niliona ndugu yake mkubwa akisimama, hata nikimuona venye ana behave naona Kibaki haongei mengi. Nakumbuka nikimbeba kwa pikipiki nikimzungusha town kwa sababu ya kutafuta karatasi ya mwisho tumtoe mochari. Akasema sasa hii tunapelekea wapi? Ndio aliona tu tunapita hivi na tunazungukia huku. Akasema sasa ukiniwacha hapa nitapotea. Ningependa tu kumkaribisha na muita baba ama kiongozi wetu mwenye amekuwa nasi, mwenye ametulea akiwatuongoza kiboda, amekuwako nasi kwa muda mrefu. Ningependa kumkaribisha baba yangu kiongozi wangu wa bodaboda Eldoret, anaitwa Richard. Karibu sana bwana kiongozi, kwa sababu uko katikati yetu ili uweze kusalimia.
Nataka niseme hivi, kanisa la Eric ambaye tunamfahamu kama Kibaki, ndugu na tata, marafiki na waombolezaji wote, hamjambo?
Jambo.
Nenyambo nde nangwa mirembe jikhwikhola Kibaki shimwakhawola khulwisukha murio muno.
Mlembe.
Kwa majina naitwa Richard Mukhobero. Mimi kwetu natoka Shinyalu, Kakamega, na mimi nimeishi na Kibaki Eldoret kwa muda mrefu. So kabla niseme tu kwa ufupi, nina marafiki wa Kibaki wawili. Kibaki amekufa tukiwa kwa harakati ya kutafuta kura ya SACCO ya Tarubu. Kwa hivyo Nina ndugu yangu Shilton akuja hapa mbele, pia nina ndugu yangu Migiro akuja hapa mbele. Na hawa wenye mmesikia, Kibaki ni mtu wa marafiki. Huyu ametoka mbali atawaambia, pia huyu ametoka mbali atawaambia, na sisi tumepatana town kwa sekta ya potapota. Karibu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sheldon Owiti. Mimi ni mzaliwa wa Kisumu County, Kisumu Town West, Kisumu Central Ward. Mimi ni mfanyabiashara Eldoret, biashara ya bodaboda.
Amen.
Bwana asifiwe nyinyi nyote.
Amen.
Mimi pia kwa majina naye vile mmesikia ni Samson Migiro. Pia mengi yanaweza enda nikute kazi. Asanteni.
Haya, nataka nimuomboleze rafiki yangu Kibaki kwa sababu tukifika Eldoret, mimi tulianza na Kibaki mbali kabisa hapo mwisho. Wengi wamekuja wakatupata kwa hiyo sekta. Kwa hivyo Kibaki nilimfahamu kama mtu mpole sana. Nataka niambie familia wenye wenzetu wamesema mbeleni, jipe moyo, watoto jipe moyo. Sisi ambao tumesalia na waomba twende saa hii kazi, kwa sababu hii sako yetu ingelikuwa vizuri, hao watoto wa Kibaki saa hii tungekuwa na pesa ya kuwapatia tuongeze kwa MCA waende mpaka university. Kwa hivyo nataka niwaombe hata potapota ambao muko mashinani, saa hii tumehama, tumeenda digital. Ibukana mubora asante mara kanji, kwa sababu kanisa mingi huwa sitambui potapota, baada ya kuishi na mwenzao hawapatii nafasi ya kuongea. Nasema asante. Chikalikario mahuba manyishi mulwiso khaba shiera n'abakhana n'abasakhulu ni chiponi. Musayanga ndushi yao Nyasaye amulinde. Na kama kuna mtu kwa hii familia ambaye ako Eldoret na ako na interest ya kuwa kwa sako ambayo Kibaki amekuwa ndani, sisi tumeingia pale kama viongozi wapya. Lazima tukae chini kuanzia chairman ya stage mpaka wale viongozi ambao wamekuwa wa sako. Kama Kibaki alikuwa amefanya hata savings ya shilingi 500, tutaongea na hao wengine viongozi irudi kwa familia. Na kama hakuwa amesave, tutasema ni pole, lakini kama kutakuwa na mtu ako na interest ya kuingia kwa hiyo sako, tutamuingisha bila registration na arudi kwa nafasi ya Kibaki. Kena kushikali mule inu ku bandu banji. Shikali mule inu ku bandu banji. Shia mwana ushia mbola ne khali mulesheranga likhubu lya Nyasaye limulindi. Shikali kario. Inzi ninzi mundu wa makondi ke bananga Richard Mukhobero nenendanga bandu banje aba mu Eldoret. Thank you very much.
Asante sana, huyu amekuwa kiongozi wetu. Tu wote wa bodaboda Eldoret tunainama vichwa zetu tunaweka chini kwa sababu ya yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio naona somo sauti ya kiongozi. Huyu ni sauti ya kiongozi. Ningependa kumalizia nikisema hivi, mama Kibaki alikuwa na namba yake ya bodaboda hapa stage yetu. Na Kibaki ako na pikipiki yake yenye ilikuwa hapa. Na hii pikipiki bado inaweza kusaidia familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu mwenye anaweza endesha pikipiki na kupeange 300 kila siku, pikipiki ya Kibaki itengenezwe, tuko na namba yake pale Eldoret, ule mtu akuje na tumupe hiyo namba abebe bila kusumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aweze kusaidia 300 300 hiyo kwa sababu ya familia. Sipa itakuwa sawa. So mama wewe mwenyewe kuwa naye pole pole uone venye inaweza tengenezwa na feel free kufika kwetu hapa Eldoret. Kama umepata mtu na pikipiki kwa condition mzuri ili iendelee kufanya kazi, wewe mwenyewe manage na namba itabaki yako, savings zote zitabaki zako. Kama kuna kitu imeendelea utaendelea mwenyewe kimanage. Bwana Yesu asifiwe sana. Boda boda wote wamesalimia mama. Naomba mniruhusu pia mimi nimsalimie mama. Asante sana na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi ya wenzetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu? Kwa hivyo kuna kitu ambacho nimegundua kwa hao wenzetu kutoka Eldoret. Daktari, kama wewe hujaona, mimi nimeona. Hao jamaa wako na afya tofauti ukilinganisha na sisi wa Trans Nzoia.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa makusudi ya Mungu, ni kwa makusudi ya Mungu. Sikosoi kazi ya Bwana, sikosoi kazi ya Bwana. Mume huyu nilimpenda, mume huyu nilimpenda sana tena zaidi. Niliishi naye kwa amani. Aliniita sweetie, akaniita my dear, akaniita love. Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yote haya aliniita. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnajua wakati hiyo ni mapenzi na ni yeye tu Mungu aliyetuunganisha, ni kwa makusudi yake. Sasa hivi leo ni harusi ya mume wangu, ni harusi ya mume wangu niliyempenda. Sikumdharau hata siku moja, sikumtusi hata siku moja. Hakuwahi nikonga wala akanichapa wala akanigonga teke wala ngumi. Alikuwa na mapenzi ya ajabu Mungu aliyeweka ndani mwake, tukaishi naye kwa amani. Kristo ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Siku zote tuliishi tukiwalea watoto. Mungu wetu ni wa ajabu, alitubariki na watoto watano. Wa sita akiwa aliacha dunia akiwa mdogo sana. Lakini nashukuru Mungu kwa wale ambao wako hai ni watoto watano. Bwana asifiwe.
Amen.
Msichana mkubwa akiwa anaitwa Sentrin Nasimiyu. Msichana wa pili akiitwa Purity Nelima. Watatu akiwa ni Lilian Nekesa. Kijana wake namba 4, tulifurahia sana kupata mtoto wa kiume. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukienda kwa mji ukipata mtoto wa kiume hakika unafurahi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Siwa mnafurahi?
Yes.
Pia nami nilifurahia huyo kijana. Hakika anaitwa Daniel Wekesa. Haleluya.
Amen.
Ni watoto wangu ninawapenda. Mdogo akiwa anaitwa David Wanjala. Hao watoto jina la kufuata la baba yao ni Wanyonyi. Mbele yao ninawekanga hiyo, maana ninampenda ndio ninaweka hapo. Yeye ndio nani wa mwisho huyo? Si mnajua?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni upendo wa namna gani? Mungu ni wa ajabu, maana aliitenga siku hii ikawe jinsi ilivyo. Kwa harusi ya mume wangu ya mwisho ninashuhudia upendo wake, upendo aliyenipenda. Wacha Mungu akamlaza vyema, wacha Mungu akamlaza vyema. Kwa sasa na dakika hii nasema, my husband, rest in peace, rest in peace.
Amen.
Nimekubali, rest in peace. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa pendo mlioingia mahali hapa, hakika ninaona nyuso mbalimbali, hakika mnanipenda. Kumbe mimi ni kitu chema katika mji huu, kumbe mimi ni kitu chema katika mji huu. Nashuhudia kwa ukuu wa Mungu, maana hakuna kama yeye. Mbarikiwe sana kila mmoja aliyeingia mji huu. Mungu afungue malango yake, Mungu ambariki, Mungu amuinue, Mungu awafariji katika jina la Yesu Kristo.